Hatima ya mamia ya wanafunzi walioathirika na mafuriko katika kaunti ya Tana River haijulikani, siku 4 baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu. Waathiriwa hao wa mafuriko wanashinikiza serikali kuwapa msaada, wakidai vyote walivyokuwa navyo vilisombwa na maji. Ben Kirui anatufungulia taarifa kuu siku hii ya leo.
Siku 4 tangu kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa kwanza, wanafunzi katika eneo la Maramtu, kaunti ya Tana River, walioathiriwa na mafuriko wanahofu kuwa watakosa kwenda shuleni kwa wakati unaofaa, kwani wangali kambini tangu mafuriko kusomba mali yao. Wakazi sasa wakiandaa maandamano kushinikiza serikali kuwapa msaada.
Na watoto yote wangeenda shule, saa hii hana namna ya kupelekwa shule, sababu mali yetu yote ameenda na maji. Mahali ya kulala hakuna, hata mattress hakuna, ameenda na maji.
Vitu zao zote zimebebwa na maji, ndio maana wako nyumbani. Kwa hivyo kama tutakaposaidiwa, kama watoto hawa watanunuliwa uniform, maserikali waje hapa wawape vitabu, wawape material ambayo wanaweza jisaidia naye, nadhani watoto wachanga kama hao hawatakuwa na ile shida ya wao kutokuwa kukaa nyumbani.
Wakazi hao wanalaumu serikali ya kaunti na serikali kuu kwa kukosa kuwashughulikia kama vile kuwatafutia sehemu mbadala.
Hakuna usaidizi yote tumepata, mpaka assistant chief anasema mimi nimeshindwa, usaidizi hakuna.
Athari za mafuriko za mwaka jana zingalipo katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Tana River. Kando na wanafunzi kukosa kuanza masomo ya muhula huu, wakazi wamepitia changamoto si haba. Mrupuko wa maradhi na vilevile uhaba wa chakula umeripotiwa katika kambi kadhaa.
Tumetoka kwa maji, tumeng'ang'ana tukatoka kwa maji, vitu zetu zote zimeenda na maji, hata mbuzi ile tuko nayo zimeenda na maji. Kufika hapa tumefika kishida. Kufika hapa hakuna mtu yeyote alikuja kutuambia pole ama kuja kutuona.
Miezi miwili sasa ikiwa imepita tangu wahamie kambini, waathiriwa wa mafuriko wanatumai kwamba serikali itawapa msaada angalau warejee makwao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.